Victor Morris, umeomba 400,000 kwa ajili ya biashara ya kuuza matunda. Tetea hoja yako.
Ndio baba. Ndio baba,
Kijana kama wewe umevaa ulivyovaa unataka kuuza matunda. Tetea hoja yako.
nilikwambia mimi sitaki kuwa kijana wa mtaani, anataka nijishughulishe, ni kwa sababu hiyo biashara nilishai kufanya.
Ndio. Hebu weka mdomoni sauti kidogo, ongeza ikaze kidogo.
Ni kwa sababu hiyo biashara nilishai kufanya hapo nyuma. Ndo nikaja nikayumba ni kwenye mtaji, nikaingia kwenye dancing, ila nikaona ni hainilipi, ndo nikakutumia ni message unisupport baba, ili niweze nikurudi kwenye hiyo biashara, kwa sababu ilikuwa ninaniongezea faida, na nilikuwa naona ni mwelekeo wa maisha, ila ndo nikaja nikayumba.
Una uzoefu gani na hiyo biashara?
Nishawahi ni kufanya ni kwa muda wa miezi 6 baba.
Ulishawahi kufanya?
Ndio baba.
Na kusupport shilingi 500,000.
Asante baba.
Ufanye kazi kwa bidii. Nataka kuona unajikwamua kiuchumi na unapandisha thamani ya maisha yako, kwa sababu maisha yako hayatabaki kama yalivyo kama utafanya kazi kwa bidii. Usianguke chini tena kiuchumi, uzidi kuinuka kuanzia sasa. Case closed. Agripina Andrea, hapa umesema wewe ni mwanachuo kozi ya Procurement and Logistic Management Wasibu Njiro. Unataka shilingi 400,000 kwa ajili ya biashara ya kuuza nguo. Kwa nini? Tetea hoja yako.
Ndio baba, nimekuandikia meseji hiyo. Nimeona nikitegemea ndugu zangu tu kwamba matumizi yangu niwategemee ndugu zangu na mambo mengine, nikaona kama kuna vitu narudi nyuma, nakosa sadaka, nakosa kutoa fungu la kumi. Nikaamua baba unisapoti mtaji nifanye biashara ili angalau niwe mwaminifu tu mwenyewe, nimtumikie Mungu.
Kwa kiwango fulani una uaminifu katika maisha yako, kwa hiyo nakusupport shilingi 500,000.
Ndio baba. Asante baba.
Ufanye kazi kwa bidii na uinuke kuanzia sasa. Maisha yako yainuke kuanzia sasa, usirudi chini wala usianguke kiuchumi. Case closed kwa siku ya leo. Haya, sasa tumpe Yesu makofi.